Kiufupi ni bajeti nzuri. Kwanza tunaangalia kwamba kuna ongezeko la bajeti ikizingatia vipaumbele muhimu kwa vya kijamii na vya kimaendeleo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bajeti hii imezingatia itaendeshwa kwa asilimia 70 kwa mapato ya ndani. Na hii ni wazi kwamba serikali imejipanga vizuri, imejizatiti kuhakikisha mapato ya ndani yanaweza kubeba bajeti ya serikali mwaka huu. Na nimeiangalia vizuri kwamba imezingatia mpango mzima wa ukusanyaji wa mapato katika maeneo mbalimbali kuanzia TRA, serikali za mitaa na vyanzo vingine vya serikali, na katika kutumia mifumo katika ukusanyaji kuhakikisha kwanza kwamba mapato hayapotei, na hilo ni jambo la uweledi, na kimsingi naipongeza sana serikali hii kwa bajeti nzuri. Na kama watu wataelimishwa kama bajeti yenyewe inavyosema, na urejeshaji kuwasababisha watu walipe au warejeshe kodi kwa hiari, ni wazi kwamba tutafikia viwango vikubwa vya mapato yetu na kukamilisha au kukidhi bajeti kama ilivyotangazwa. Tofauti ni kwamba kuna ongezeko la bajeti la kwanza hilo, lakini pili, bajeti ya serikali inategemea kwa asilimia kubwa mapato ya ndani ambayo ni asilimia 70 kama nilivyokwisha kusema, kama bajeti yenyewe inavyojieleza. La pili ni mifumo ya ukusanyaji, kwamba mapato na kwamba inaonyesha kwamba kuna imeboreshwa hiyo mifumo mbalimbali ya kielektroniki imeboreshwa kuhakikisha kwamba hakuna tutaepuka upotevu wa mapato. Na pili, elimu kwa walipa kodi, kwamba walipa kodi watakuwa wamepata elimu na kuwawezesha kulipa kodi kwa hiari, yani kuwafanya waone wajibu wao katika ulipaji wa kodi. Ni kiasi kwamba inaweza kuchochea mapato ya serikali na kufanya kupata mapato makubwa zaidi hata kiwango kilichokadiriwa. Hilo ni jambo la busara na ni jambo la uweledi. Napongeza serikali na waziri wake Mwigulu Nchemba kwa kuzingatia hayo, kwamba mimi naona kwamba kutakuwa na ufanisi mzuri.
TRA kwanza sisi hatunaga performance ya asilimia 90. Hatuna A ya 90 wala hatuna A ya 99. Sisi tuna A ya 100 na kuendelea. Yaani ukipata 101, 102%, 103 na kuendelea, hapo ndo tumevuka malengo na ndio A. Hatuna A ya chini ya 100.
Kabla ya huu mwezi kuisha, kwa sasa mmefikia asilimia ngapi ya matarajio ya makusanyo yenu?
Mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 96 point kama sita hivi. Kwa tunaelekea 97. Yaani tunategemea hii kwa huu mwezi tuweze kubridge hiyo asilimia 3 tuweze kuvuka.
Oh, na mlikuwa mmejipanga kukusanya kiasi gani?
Tumejipanga kukusanya bilioni 12.5. Bilioni 12.8 kwa mwaka huu ambao unaisha. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo?
Changamoto ni nyingi. Kwanza uelewa wa watu kwenye kulipa kodi nadhani bado upo chini, lakini tunajaribu kutoa elimu kwa njia mbalimbali. Na nyingine kubwa ni utoaji wa risiti, imekuwa changamoto sana. Na eneo kubwa ambalo tunapata changamoto kubwa ni kwenye indirect tax, kodi zisizo za moja kwa moja, kwa maana value added tax. Value added tax tumekuwa na changamoto kubwa kwa sababu kwanza yenyewe ili kuweza kuipata inategemea na utoaji wa risiti. Kama mfanyabiashara hatoi risiti vizuri, maana yake VAT huwezi kuipata, sio? Na hata anaponunua asipodai risiti, nao vile vile huwezi kupata vizuri ile VAT inayotakiwa. So VAT ni value addition, sio? Katika kila stage. Sasa kama kila stage haitekelezi wajibu wake inavyopaswa, ni ngumu sana kufanya vizuri kwenye VAT. Kwa hiyo ndio maana tunawasisitiza wananchi watoe risiti pale wanapouza na wadai risiti pale wanaponunua.
Nunua ili tuweze kupata ile vati kwa wakati na iliyo sahihi, yeah. Lakini pia ukiondoa changamoto hizo za utoaji wa risiti, kwa kwetu kwa mkoa wa Singida hapa tuna changamoto vile vile ya viwanda ni vichache. Ya viwanda ni vichache, yaani vingi unavyoviona hivi ambavyo ni vidogo vidogo haviajiri watu wengi, vinaajiri watu wachache. Unaweza kukuta kiwanda cha alizeti lakini kina watu chini ya 10. Sasa sisi sheria inataka kwamba ili uweze kuchaji kodi ile ya skill development levy, maana yake lazima wafanyakazi wawe zaidi ya 10 kwenye kiwanda. Kwa hiyo wengi wako chini ya 10 na ni viwanda vidogo vidogo. Na pia hata kodi ya mapato ina threshold kwamba mtu ambaye anapata mapato ya kuanzia 270,000 na kuendelea ndio anaweza kulipa pay as you earn. Lakini akiwa chini hapo maana yake hawezi kulipa, yuko below threshold. Kwa hiyo na wengi unakuta malipo ambayo wanalipa wafanyakazi yako chini. Kwa hiyo kupata kodi ile ya nani ya PAYE nayo ni changamoto, na hata kupata hiyo kodi ya uendelezaji wa ufundi stadi nao vile vile ni changamoto.
Okay.
Yeah, ila kimsingi tunajitahidi kutoa elimu, tunajitahidi vile vile kuwaeleza watu umuhimu wa kulipa kodi. Kama unavyojua, yani amani ya nchi yetu inapatikana kutokana na kulipa kodi. Yaani kama hakuna kodi, maana yake ni kwamba hakuna stability. Angalia nchi zote ambazo zina political instability, ni kwa sababu hazikusanyi kodi vizuri. Vinginevyo labda zile nyingine ambazo zimeendelea zina sababu nyingine tofauti, lakini nchi zote ambazo ni developing countries ambazo unakuta zinaingia kwenye changamoto ya migogoro ni zile ambazo hazikusanyi kodi. Nchi yoyote ili iweze kukusanya kodi vizuri lazima iwe economically stable na politically inakuwa stable.